Zanzibar kuna historia nyingi sana. Kati ya historia ambazo ziliokopo Zanzibar, leo hii Sauti ya Watu imeamua kutembelea eneo la Jambiani. Eneo hili lina historia nyingi sana, lakini kati ya historia zilizokopo Jambiani ni ukumbi, ni pango la Ukumbi. Pango hili lina historia kubwa mno, lakini mbele katika Ukumbi Cave kuna jengo hili ambalo jengo hili lina historia la baadhi ya mabaki ambayo yanapatikana katika Ukumbi Cave na vitu ambavyo wakitumia watu wa kale enzi hizo vimehifadhiwa himu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nipo na Bandari Haji ambaye atatuelezea historia kiundani zaidi kuhusiana na Ukumbi Cave pamoja na changamoto mbalimbali zinazopatikana katika eneo hili la kihistoria. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa mwanzo kupata habari zetu mbalimbali, na usisahau kutangaza biashara yako katika vipindi mbalimbali kutoka VOP TV, Sauti ya Watu. Mimi ni Rayyan Hamadi Faki, nyuma ya kamera Habiba Sa.
Langu naitwa Bandari Ame Haji, nikiwa kama ni kiongozi wa kueleza kwa kuongoza wageni kwa kufikia Kuumbi Cave. Kuumbi Cave kwanza maana yake ni ukumbi uliokuwa unakaliwa na watu wengi. Kuumbi maana yake ni ukumbi uliokuwa unakaliwa na watu wengi wasiopungua 1500 kwa sehemu moja, ambayo sehemu hiyo inaweza kuwa inakuwa ni ndogo lakini inakuwa ni kubwa, kwani kila wale watu wanapokuwa wanakaa ile eneo linakuwa linafanya kama kutanuka. Sasa limeitwa Kuumbi Cave kwa idadi ya kwamba imechukua show ya ukumbi wa nyumbani. Sasa watu waliokuwa wanaishi Kuumbi Cave walikuwa ni watu kutoka nchi mbalimbali za Ulaya. Walikuwa wamo watu Waarabu, walikuwemo Wahindi, wa Afrika wale waliokuwa wa Kibantu, wa ndani, wa Nigeria. Yani ni mchanganyiko, kwa sababu ya kuwa wale watu walikuwa wamekusanyika kwa pamoja kiasi kama hicho, ni kwamba chanzo chake wale waliondoka kule nyumbani kwa lengo la kuwa kama wanakwenda kutembea, kama kutembelea kitu fulani. Sasa walijikusanya pale katika eneo lao, wakakodi chombo kwa pamoja kwa idadi yao waliokuwa wamekubaliana, hatimaye ndio wakafanya safari. Sasa wale walikuwa sehemu za Marekani, kule kulikuwa kuna bandari kubwa sana ambayo inafikia vyombo vyote vya dunia, lakini vyombo vyenyewe kwa wakati huo vilikuwa ni vyombo vya miti. Hakukuwa na vifaa vya mabati, hakukuwa na meli, hakukuwa na ndege. Vyombo vyao vilikuwa vinatumika vya majahazi tu. Sasa wanapotaka kufanya safari za kusafiri huwa ndio wanatumia yale majahazi. Kwa hiyo walitokezea hawa watu, idadi hiyo niliyokuwa nimeizungumza kwamba isiyopungua 1500, wakaamua kushirikiana kutafuta kuja kutembelea Afrika. Ndio wakakodi hicho chombo, wakachukua hivyo vyombo kama 7 hivi mpaka 8, wakaingia. Lakini wameingia na vyakula vyao, wakaja zao, kaingia baharini, wakaja zao. Wakaja zao. Matumizi ya vyombo hivyo wanatumia upepo. Nyenzo za chombo hicho vinatumia upepo. Hakuna mashine, hakuna mashine, hakuna injini, hakuna nini. Ni mashine zile wanatumia upepo. Sasa wakaenda na safari zao Ukhairu 65, inawezekana kule kama waliondoka usiku, lakini wakaendelea usiku kucha, wakawa wanatembea ndani ya bahari. Pepo zilikuwa zinawatokea vizuri tu mpaka baada ya giza kumalizika, zile pepo zilikuja zikawabadilikia, zikawa zimebadilika kabisa na kuwa hakuna hata kidogo, ikawa kile chombo hakiwezi kwenda mbele wala nyuma. Kwa hivyo sasa pale wakaona Sasa tufanye nini? Pengine wakati mwingine kule ndani kulikuwa wengine wana watoto wadogo, wengine wazee wao, watu wazima ndio wanataka kwenda kutembelea Afrika na wao wakaone. Kwa hivyo sasa wakatumia nyenzo. Kulikuwa kuna makasia mle kwenye chombo, nini mabao ya miti tunaita makafi, lakini wanasema makasia. Sasa wakaja navyo wakakumba kumba, wakaja mpaka karibu na nchi kavu, wakafika kwenye fukwe, wakaegesha vyombo vyao, wao wakashuka sasa, wakakaa kwenye fukwe tena. Sasa wakakaa kwenye fukwe, wakaendelea kula vyakula vyao kwa lengo na madhumuni kwamba wanategemea ule upepo utatokea waendelee na msafara wa safari yao. Lakini kwa bahati mbaya upepo ule hawakupata tena wa kuendelea na safari. Kwa hivyo ilibidi pale wakae kwa muda usiopungua wiki moja, hawajafanikiwa kupata upepo. Vyema na kheri, walikuwa vyakula vyao wanavyo hivyo vya kuchemsha chemsha, wakawa wanakula wenyewe mpaka vile vyakula vikamalizikia. Walikuwa na maji nayo yakawa maisha kabisa. Sasa baada ya kufikia hali hiyo, wakaona sasa ipo kazi, tuna watoto wadogo, tuna roho zinataka maji, tunataka kula, tufanyeje? Lakini kwa kuwa wakati ule ilikuwa pori ni kubwa, linajipa, limetimia, matunda yamo kwa wingi, miti ilikuwa inakuwa vizuri na mvua zilikuwa zinanyesha sawa sawa. Wakaamua wale watoe timu ikatafute vitu vya matunda porini. Wakaacha bahari wakaingia porini, wakashughulikia kutafuta matunda. Sasa na wengine nao wakaambia na wengine wakatafute maji. Sasa hao waliokuja kutafuta maji ndio walikuja wakatokezea kwenye lile pango la Kuumbi. Lakini wakati wanatoka kwenda huku kwenye ile pango mpaka kufikia kule juu walikofikia kuona lile tundu ambalo limepointi maji chini kule, hawakujua kama lile lilikuwa ni pango, sababu wao walitokezea juu tu kwenye kilima kama hivi tulivyo hapa. Sasa ndio wakaokota mawe wakarusha pale kwenye lile tundu walikuwa wameliona kule juu, ndio wakasikia ule mlio ukaingiza maji ndani yake, wakajua kwamba hili ni pango la maji. Kwa sasa kama ni pango la maji, tufanye njia gani? Huku hawezi mtu kuchupa, lazima tuyafikie yale maji, tuyatafute, tuyafikie, tuyaone. Ndio wakaanza kuzunguruka zunguruka mpaka hatimaye ndio wakatokezea pale mlangoni tulipokuwa tumekaa. Baada ya kufika pale, wakaona palikuwa pana majani mengi, miti mikavu mikavu imeziba, lakini wakang'oa, wakapata kupenya mmoja mmoja mpaka akafika kule ndani. Wakayaona maji yamo mengi. Sasa wakaona maji ndio haya, lakini tuna usalama gani na maji haya? Ah, tumuombeni Mungu. Wakajaribu kuyachezea kwa mikono, wakadona dona. Kwanza wakaona hayana harufu yoyote, na wakaona yale maji ni matamu. Kwa hivyo wakaona haya yanafaa kunywa. Sasa wenyewe wakawa wanateka kwa ile vyombo vyao walivyokuwa navyo vya mkono, wakawa wanakunywa mpaka akafikia kuona sasa haya tunaweza kuwachukulia wenzetu tuwapelekee. Sasa ndio wakachukua yale mengine yaliyosalia ili kuja kuwaambia wenzao, kutoa kitu kama ushahidi. Walipokuja wenzao wakawaonyesha kuona yale maji, wakaona kweli kweli, maji yako tumeyakuta mengi. Ah, hebu twendeni basi. Wakaenda pale wengine wawili watatu kwenda kuhakikisha, wakaona yale maji ni mengi na ni mazuri. Sasa wakatazama na ile hali ya hewa ya mle ndani na kule alikokuwa wametoka siku tatu nzima wanapigwa na baridi, wakaona basi tena madhali huku kuko hivi, tuondokeni kule tuje tupumzikeni huku tena mpaka hali itakaporuhusu tutakwenda zetu. Kwa hivyo wakaenda wakaitwa wale wengine, wakatoka sasa wote wakaja huku. Sasa walipofika huku ndo wakafikia kwenye ule ukumbi tuliokuwa tumezungumza.
Kwa hivyo hapo walipoanza kukaa tena wakaanza kutabasamu, wakaanza kufanya mipango ya kutumia jinsi gani ya kuweko kwao kwa mle ndani. Sasa watu wakafanya maarifa, wakatafuta njia zile za kupita, wakaona maji yale wanaweza kuteka, wakatumia zaidi, wakazunguka zunguka mle ndani tena, ishakuwa wako wengi hawaogopi, wakaenda na upande ule kule kule tukosema kuna kaa wanawake na watoto kule, wakaona huku kuko shwari kuzuri, ardhi chini inafuka vumbi linaruka juu. Kwa hivyo wakazunguka zunguka mle, wakaingia mpaka kule ndani, ingawa kulikuwa kuna baadhi ya mataka mataka madogo madogo, lakini hakukuwa na mambo ya tuseme kwa mfano kama ya mizoga. Kwa hiyo wakaitengeneza ile sehemu, wakaona kwamba hapa tunaweza tukakaa. Kwa hiyo tena wakaamua kufanya yale ni makazi. Sasa wakawa wanatabasamu jinsi gani ya malaji yao yatakuwa vipi. Sasa malaji yao ikawa kule walikuwa wanafuata, wanakwenda kutafuta yale makome makome ya baharini yale, madudu ya pwani yale, manyangale nyangale yale. Sasa na huku wengine wakapangiwa kwenda kutafuta wanyama, kushughulikia kuwatafuta wanyama wale. Sasa wale wanyama wakawa ndio walikuweko wengi, wakawa wanapiga kwa mawe, wanatengeneza mikuki ya miti, wanawapiga, wanachukua, wanakuja wanachuna ngozi kwa kutumia mawe. Washachuna ngozi, minyama yao ile wanachoma, alafu wanakula kwa pamoja, wanagawana. Kule walikuwa wanakula sehemu moja, lakini sasa ndio wakapanga wakagawana. Sasa wanaume wakae sehemu fulani na wanawake wakakae sehemu fulani, lakini wanawake watakuwa na hawa watoto na wanaume watakuwa na hawa vijana vijana. Kwa hiyo wakapanga utaratibu kama huo. Sasa mle ndo wakawa wanaishi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.